Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kwa michezo mitatu na hapo utapata matokeo yote, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mambo 10 kutokana na mchezo wa Simba Sports Club na Singida United. Na haya hapa basi ni matokeo ya michezo yote mitatu ambayo imeweza kupigwa katika viwanja tofauti hapa nchini Tanzania. Mchezo wa kwanza uliofuatiliwa na watu wengi ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Singida United, ambao Simba Sports Club walishinda magoli 8-0, Meddie Kagere akifunga magoli 4, Deo Kanda magoli 2, John Bocco akifunga goli 1, Shibobu Eldin akifunga goli 1. Tanzania Prisons nao wakiweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Alliance FC jijini Mwanza, ambapo goli pekee la Tanzania Prisons liliwekwa kimiani na Ismail Azizi mnamo dakika 80 na kuendelea kudidimiza Alliance FC. Mchezo wa tatu ulikuwa ni kati ya Polisi Tanzania na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi, ambapo ulikuwa ni mchezo wa kiporo uliokuwa umeahirishwa siku ya jana, ambapo mvua kubwa ilisababisha mchezo huo kutokupigwa. Sasa mchezo huo umemalizika kwa suluhu, ambapo timu hizo zilishindwa kufungana. Na sasa baada ya Simba Sports Club kushinda magoli 8-0, Moodewji aliposti video fupi kisha akasema, Mwenyezi Mungu atusimamie tuendelee kufanya vizuri na kupambana kwa mwendo huu. Hicho ndicho alichokiposti Moodewji kupitia ukurasa wake wa Instagram na video hiyo fupi ambayo aliweza kuiposti. Mnazi mkubwa wa Simba Sports Club MwanaFA kupitia ukurasa wake wa Twitter yeye aliposti akisema kuwa Singida United wamepata kipigo ambacho hakikuwahusu. Naye afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram ya anasema, bomu limetupwa mochwari, kongole kwako mtani, hakuna zaidi ya kujipoza. Huyo ni mtani wa jadi wa Simba Sports Club Antonio Nugaz akiwapiga dongo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 8-0 dhidi ya Singida United. Basi haya hapa ni mambo 10 ambayo tuliweza kuyaona kati ya Simba Sports Club na Singida United kwa hisani ya mchambuzi Ali Kamwe. Jambo la kwanza, magoli 8-0, perfect reaction. Hivi ndivyo timu kubwa hureact zinapotoka kupoteza mechi kubwa. Well done Simba Sports Club. Jambo la pili, Singida walikosa heshima kwa Simba kwenye kitabu chao cha mbinu. Unacheza uhuru dhidi ya Simba kisha unafungua mchezo. Hakika wamepata adhabu waliostahili. Jambo la tatu, nimependa attitude ya Meddie Kagere. Simba walipomaliza mechi yao na Singida, akaianza mechi yake na Lusajo kwenye mbio za ufungaji bora, mabao 4 safi, mabao 19 kwenye rekodi yake. Jambo la nne, Haruna Moshi Boban isiyo shame, wakati ambao tunamtegemea awe kioo kwa vijana anageuka kuwa kituko. Ni aibu kuendelea kumtambulisha kwa jina la Boban bani baada ya kupigwa kadi nyekundu kwa kumchezea rafu mbaya ama kiwiko golikipa wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula. Jambo la tano, sikumuona kwenye benchi Ramadhani Swanzurimo. Bila shaka tunaweza tusimuone tena akiwa Singida United msimu huu. Pengine hii ni kwa heri mbaya zaidi kwenye kazi yake ya ukocha. Jambo la sita, Deo Kanda, kuna wachezaji wanafunga halafu kuna Deo Kanda mwenye sanaa ya ufungaji. Jambo la saba, kilichotesa Singida United ni ule uchu wa Dilunga na Miquissone kutaka kufunga bao. Kasi yao iliwaweka kwenye wakati mgumu sana. Jambo la nane, golikipa Owen Chaima kiandamizi tumemuelewa, pengine ndio mchezaji aliyekuwa active kwenye kikosi cha Singida. Alipoona jitihada zake hazizidi kudra akajiongeza. Jambo la tisa, Serge Pascal Wawa hatimaye amepata mechi ya kutuonyesha kipaji chake cha utotoni. Kamwaga maji bwana, aise burudani sana. Jambo la 10, kila la heri Singida United, wanaondoka kama walivyokuja. Na Ali Kamwe akimalizia kwa kusema kuwa Mwigulu mwanakuyataka mwanakulipata. Baada ya mambo hayo 10 kutoka kwa Ali Kamwe, tutazame ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo hadi sasa Simba Sports Club wameweza kuendelea kunyanyasa pale kileleni mwa msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi zao 71 kwa kucheza michezo 28. Nafasi ya pili sasa wapo Azam FC michezo 28 na pointi 54. Nafasi ya tatu wapo Dar es Salaam Young Africans michezo 25 pointi 50. Nafasi ya nne Namungo FC michezo 27 pointi 49. Nafasi ya tano Coastal Union michezo 28 pointi 46. Nafasi ya sita Polisi Tanzania michezo 28 pointi 42. Nafasi ya saba JKT Tanzania michezo 28 pointi 42. Wameweza kufungana kwa kila kitu pointi 42 na goal difference ikiwa ni 2-2. Nafasi ya nane wapo Tanzania Prisons michezo 28 Pointi 40. Nafasi ya 9 Biashara United michezo 28 pointi 39 sawa na Ruvu Shooting katika nafasi ya 10 wakiwa na pointi zao 39. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndizo zinazotofautisha. Nafasi ya 11 hapo Kagera Sugar michezo 28 pointi 38 na Lipuli FC nafasi ya 12 michezo 28 pointi 33. Mtibwa Sugar nafasi ya 13 pointi 28, michezo 28 pointi 32 na nafasi ya 14 hapo Ndanda FC michezo 28 pointi 31 sawa na Mwadui FC katika nafasi ya 15 michezo 27 pointi 31. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndivyo vinavyotofautisha. Nafasi ya 16 wapo Mbeya City michezo 28 pointi 30 na Alliance FC nafasi ya 17 michezo 28 pointi 29. KMC nafasi ya 18 michezo 27 pointi 27. Mbao FC katika nafasi ya 19 michezo 28 na pointi zao 22. Singida United waliokandamizwa magoli 8-0 kwa siku ya leo na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika nafasi ya 20 michezo 28 na pointi zao 12. Basi huo hapo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukionyesha mtu wa kwanza hadi yule wa mwisho ambaye ni Singida United. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na mambo mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.